Mchezo umemalizika kati ya Fountain Gate dhidi ya Simba, Simba akiwa katika ardhi za ugenini kule Tanzanite kwa raha kule Manyara. Hatimaye Simba amelazimishwa sare ya bao 1-1. GB 64 kwa namna ya mchezo yalivyoutazama, maoni yake ni yapi na matokeo wameyapokeaje kama wana Simba? Bwana GB 64, uko vizuri?
Mimi niko vizuri.
Na mambo yanasonga.
Mambo yanasonga kama kawaida.
Mchezo umeutazama, mmelazimishwa sare ya bao 1-1 katika ardhi za ugenini, pressure imekuwa kubwa sana. Tuanzie kwanza kwa mchezo wenyewe, kwa upande wako ulikuwa ni mchezo wa aina gani kabla tujamgusia Ladack Juma Chasambi?
Tangu jana mimi nilishasema kwamba mtani ameshinda, anaongoza, kwa hiyo lazima pressure itakuwa kubwa. Mechi yetu itakuwa do or die. Na kweli ndicho kilichotokea. Mchezo ulikuwa mgumu, Fountain Gate ameongeza watu, umeelewa bwana, amecheza kwa umakini mkubwa, sawa, amedefense sana, lakini mwisho wa siku ni uzembe tu wa mchezaji wetu mwenyewe ndio ameenda kuiua ile mechi na amemaliza mechi yeye mwenyewe kwa miguu yake baada ya kumfunga golikipa wake.
Pressure ya Chasambi imetokea wapi? Ni Fountain Gate ndio ameleta pressure kwa Chasambi hadi anajifunga GB 64?
Hapana, kulikuwa kuna pressure aina yoyote, alikuwa hajakabwa na mtu yoyote, mita 30. Yaani alikuwa hajakabwa na mtu yoyote, mpira karibuni na katikati ya uwanja kabisa, mita 30 na. Alikuwa hana pressure yoyote, alikuwa yuko peke yake. Sababu ule mpira aliuanza Pimpin Kamara. Akamwanzia Abdulrazak Hamza, Hamza akampa Chasambi. Chasambi alikuwa na uwezo wa kutani kwenda mbele forward au amrudishie tena nani? Amrudishie tena Abdulrazak Hamza. Lakini yeye maamuzi yake akaamua apige tena, amefanya kumchungulia, amepiga shuti kali sana.
Kwamba unasema kwamba alikusudia kujifunga
Umeelewa? Ile amekusudia.
Ladack Chasambi GB 64,
Ile amekusudia. Yaani tukichukua sasa na maneno yake ndo tunaunganisha doti. Umeelewa?
kwamba maneno aliyoongea
Kwa sababu mimi ndo mtu wa kwanza kumtetea Ladack Chasambi wakati amezungumza maneno kuhusu Yanga kwamba anaisifia Yanga na anawasifia wachezaji wa Yanga, amemsifia Max Nzengeli. Sasa ukiunganisha doti na tukio alilofanya leo, yani the same like. Yes.
Kuna kitu unamaanisha kwamba huenda Ladack Chasambi anatakiwa achunguzwe.
Ladack Chasambi atakuwa aundiwe tume. Yaani atakuwa aundiwe tume tena asicheze kabisa hata mechi moja, kwa sababu nakwambia mimi ndio mtu wa kwanza kumtetea Ladack Chasambi katika maongezi yake aliyoongea.
Naomba urudie hii kauli yako GB 64.
Lakini ukija kuunganisha doti unapata kabisa uhalisia wa Ladack Chasambi kwamba huyu ni mtu wa Yanga. Yaani hilo aliko wazi.
Kwamba umetumia kauli kali sana kwamba Ladack Chasambi hatakiwi tena kucheza.
Ladack Chasambi hatakiwi tena acheze. Ladack Chasambi hatakiwi tena acheze.
Alijifunga Kelvin Kijili kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo, hatukumuona tena baada ya juzi kumuona. Huenda na hii mechi ikampoteza kabisa Chasambi.
Afadhali ya Kelvin Kijili kwa sababu alikuwa anakuja mbele ule mpira umemgonga, lakini sio Ladack Chasambi. Chasambi amemchungulia kabisa golikipa. Yaani amemchungulia, ameona kabisa Kamara kashatoka, amefanya nini? Amefanya kuipiga. Kwa sababu ile mechi, ule mpira Kamara sweepers wote, magolikipa wote wa kisasa modern football. Wakishaanza mpira na yeye anafanya nini? Na yeye anakuja. Lakini mwisho wa siku kama angeurudisha ule mpira chini, yule angekuwa na uwezo wa kucheza. Lakini ule mpira ameupiga yani kimo cha mbuzi, yani kiunoni mwa Kamara.
Angeutambaliza.
Kwa hiyo hata kama angejitahidi vipi asingeweza kupata ule mpira, sana sana angeisababishia injury. Kwa hiyo Ladack Chasambi anajua anachokifanya.
Wachambuzi wameibuka na wakasema kwamba ni wakati sahihi wa Mungu kumlinda Ladack Chasambi ndani ya Simba. Huenda Ladack akapitia pressure kubwa sana kwamba huenda kuna watu wakamuhisi kama hivi JB na unavyomuhisi Chasambi, kumbe huenda ukawa ni hali ya kimchezo kwa upande wake.
Sio kumuhisi, yani kwa mfano, unajua mdomo unaumba. Umeelewa? Mimi nikikutamkia wewe sasa hivi nitakuua, alafu ukakuta umekufa wewe, umetupwa kwenye mtaro. Mwenye kesi nani na watu wamesikia?
JB 64 tamka taniua.
Umeelewa eh? Kwa hiyo Ladack Chasambi maneno aliyozungumza, anaipenda Yanga, anampenda Max Nzengeli, anawapenda wachezaji wa Yanga. Sawa, ana cha kujifunza kwa wachezaji wenzio wa Simba. Ile kauli sasa, mdomo ndio maana tunasema siku zote unapoongea matamshi yako, unatakiwa uwe makini na kinywa chako. Kwa hiyo kauli alizoziongea leo sasa umeona kitu kilichotokea. Hata kama ni bahati mbaya mistake ya mpira, watu lazima watachukulia hivyo hivyo. Hakuna mwana Simba ambaye atakayemuelewa Chasambi.
Matokeo ya leo ya Simba Young Africans wanahusika.
Inawezekana akawa wanahusika. Pressure ni kubwa sana kwa sababu mpira sasa hivi umegeuka kama uadui. Kwa sababu kila mtu anamwombea mwenzie mabaya. Inawezekana akawa anahusika.
Wamemshusha kileleni GB 64, wapo juu Young Africans. Pengine chachu hivi sasa kwa upande wa Simba, pressure kwa upande wa Simba inaweza ikawaathiri wachezaji wa Simba kiasi gani kwa namna ambavyo ligi hivi sasa imekuwa ngumu?
Hajatushusha kileleni. Sisi tumetoa sare na Fountain Gate. Angekuwa tumekutana naye akatufunga akasema ametushusha. Sasa sisi tumeshushwa na Fountain Gate. Ndio alitushusha kileleni.
Nauliza kwa ujumla, Pressure hivi sasa ya Simba inaenda kuongeza chachu kiasi gani kwa namna ligi ilivyokuwa ngumu?
Pressure ni ya kawaida tu, ni ya game ya kawaida kwa sababu tayari viwanja vyote vigumu sisi tushamaliza vya mikoani. Sasa hivi tunarudi zetu wapi? Tunarudi zetu Dar es Salaam.
Nyumbani.
Sawa, kwa hiyo pressure, mechi kubwa iliyobakia sasa hivi ni Azam. Lakini mechi na Yanga sisi hatuna wasiwasi naye kabisa. Hiyo mechi itakuwa ni finali do or die.
Kwamba matamanio ama mbio za ubingwa bado hamjakata nazo tamaa.
Unakata tamaa vipi sasa? Alianza yeye kuongoza, sawa, tena alikuwa na pointi 5 juu. Akafungwa mechi mbili mfululizo, kashuka, sisi tukakaa juu. Kwa hiyo na sisi tumekaa, tumeshuka tofauti ya pointi 1. Sasa kama sisi basi haina shida. Ligi ni marathon, ligi inaendelea, wala hatuna shaka lolote.
Sawa, umeutazama mchezo wa GB 64 kwa upande huo, nataka tumgusie kidogo golikipa Fountain Gate ambaye amepewa kadi nyekundu. Kwa upande wako alistahili kweli kupata kadi nyekundu kwa namna mchezo ambavyo ulikuwa unaendelea, na vipi kuhusiana na performance yake? Ni kweli yeye ndo amekuwa kuinyima Simba leo magoli?
Yule golikipa amecheza vizuri, isipokuwa yeye ndo alikosti timu, isipokuwa alijapatikana goli, lakini kama lingepatikana goli, yeye ndo angekuwa anahusika katika kuikosti timu, kusababisha timu yake ikose matokeo ya pointi 1. Kwa sababu vitu alivyokuwa anafanya, wewe tayari unajua kabisa mimi nina yellow card. Bado unaendelea kuchelewesha muda. Alafu kuchelewesha muda wenyewe bora ungejifanya umeumia. Yaani anauchukua mpira, anauweka, anarudi nyuma, anashika kiuno, anafanya nini? Sasa zile sio ethics za mpira. Kwa hiyo yeye sio ethics za goalkeeper. Kwa hiyo ina maana yeye ndo ameikosti nini? Ameikosti timu yake. Kwa hiyo kupewa red card ni sawa sawa, kwa sababu alikuwa na kadi ya njano na mwalimu na kocha alimuonya, na nani refa alimuonya, alimuonyesha unachelewesha muda, nitakupa kadi, alimfanyia hivi.
Referee.
Bado akawa anaendelea kufanya vitendo vile vile. Kwa hiyo red card ni halali yake.
Tuzungumzie goli la kwanza la Simba, limekuwa lina maneno mengi sana kwamba ni offside, kwamba refari hakutenda haki kwenye goli lile, namna ambavyo umelitazama GB 64. Tuliomlaumu Ladack Chasambi kwamba ameikosti timu ya Simba leo hii kwa kujifunga, ndiye alitengeneza chance la goli la Simba kufungwa. Kwa nini tusimpe maua yake kwa namna pia alivyotengeneza goli la Simba na kwa namna mwamuzi kwa leo hii wewe unamzungumziaje? Tumalizie na Ladack Chasambi kwa namna alivyotengeneza goli la Simba.
Wewe kwa mfano mkeo akitia mfano chai, kaitia sukari afu akaja kaitia chumvi, unamwacha?
Unamaanisha nini GB?
Utaacha kumlaumu? Yaani kapika chai, chai kwa kawaida zinatoa sukari. Sawa, kwa sababu kile kitendo cha kwanza alichokifanya ni jukumu lake, analipwa hela, analipwa mshahara. Kitendo cha pili maana yake ni sawa sawa na mwanamke alopika chai, chai shakolea, watu wanataka kunywa, anakuja anatia kipakiti cha chumvi. Lazima watu watakulaumu, watu watuangalia kwamba wewe umetia sukari.
Amuangalii mazuri ya Chasambi bali mnamhukumu kwa mabaya yake.
Tenda 100 mazuri, baya hili linafuta yote 100.
Mazuri ya Chasambi mmeyasahau ndani ya Simba.
Sasa zuri lipi? Nishakwambia ni sawa sawa na mtu aliyopika chai, katia sukari hapo akaja akatia chumvi, chai hainyweki, inakuwa drip.
Viongozi wa Simba na benchi la ufundi la Simba limeonekana lijaliati kwa namna alivyofanya Ladack Chasambi. Ladack Chasambi ametoka na viongozi wa Simba wamempokea kwa uzuri sana kwa namna alivyotoka.
Vitu kama vile huwezi kuonyesha uwanjani mbele ya umati. Lazima watu watarudi, watakaa watadiscuss, wataangalia tena kwa mara ya pili. Basi kama ni bahati yake kubaki atabaki.
Turudi sasa kwa mwamuzi wa leo. Kwa namna alivyomtazama. Kweli mwamuzi wa leo pia naye kuna makosa ambayo aliyafanya. Tuliangalia goli la kwanza la Simba. Watu wengi wasema limekuwa na mgogoro mwingi sana.
Goli halina tatizo lolote, ile inaitwa quick starting.
Goli la Simba linaitwa, unamaanisha nini?
Quick starting. Lile goli lilishatokea kwenye mechi ya FA kama unakumbuka, nusu finali ilikuwa na Azam. Sawa. Ilitokea faulo Azam wao baada yani ile inapotokea faulo inatakiwa mchezaji mmoja aende akazuie akakae mbele ya mpira. Lakini wachezaji wa Fountain Gate ni wadogo. Sawa, sheria za mpira wazijui.